Style yake ndio imekuwa kitrend. Niweke split screen nionekane pia mimi. Hii ndio imekuwa kitrend.
No, you are mentioned somewhere.
Where?
Somewhere.
By who?
Ask the Auntie Omado.
Slice, nataka uapply wisdom.
Goja.
Slice, nataka ukuwe very smart.
Okay, sawa.
Hiyo barabara unateremka, nataka usikuwe mtu mpumbavu mpumbavu, mtu mshebedu, unaongea tu. Hiyo barabara unachukua na kuona. Na mimi sitakushikilia.
I'm sorry, my boss.
Unaget? Alafu unajua sasa hii live audience wanakusupport. Wanakuteremsha tu, wanakuona tu ukiteremka.
Uteremke tu.
Wenda tu, wenda tu, wenda. So wewe teremka, endelea. So you are saying. But think, leo ndo siku ya kujua kama wazazi wako walizaa mtu ako na akili.
Ay, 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 ay.
Usiseme mimi sikukuona.
Nimenyamaza bosi.
You better.
Yes.
You better close that mouth of yours. Close that mouth. So congratulations to the new cabinet secretaries. But Mheshimiwa William Kabogo actually said, as he takes up the information and IC docket, stroke ministry, he actually said that the government has the power to kuchukua simu yako wailock. Usiweza kuingia TikTok, usiingie Instagram, usiingie OnlyFans. Lakini ningependa Mheshimiwa Kabogo, hawa vijana wa hostels, macomrades waachiwe OnlyFans.
Wafanye tu kazi yao.
Hawezi afford sasa, acha tu. Hawa wasichana wamekuwa expensive, acha waachiwe hiyo hadi nini. So that is what happened. Then number two, TikTok actually went down for around 24 hours in the United States of America.
Yes.
Now, it's because the Senate of the United States walikaa chini wakadecide they're going to close down TikTok because of violation of values and ethics and security matters. Then Trump akaingia akawarudishia. So in fact walisema tu, thanks for your patience and support as a result of President Trump's efforts. TikTok is back in the US. You can continue to create, share, and discover all the things you love on TikTok. What pissed me off ni
Kwa so.
Ngoja kwanza.
Simu so. Hii ni TV.
shida yenu ni nini?
Huyu mtu ananifuata sana bwana.
Mbona mnanikulanga kichwa by the way?
Hapana.
Wacha nikwambie, nikiangalia haki ya Mungu, nikiangalia contract yangu ya Cape Media as a radio presenter, as a TV presenter, as a head of corporate affairs in events.
Akiangalia contract yake, akiangalia contract yake. Akiangalia contract yake as a head of communication, head of CEO, asikupate kwa hiyo contract.
Wewe ndio usipatikane.
So shida yenu kwa ni nini?
Tumekujia hiyo mambo ya TikTok.
Mimi nimekujia mambo ya communication.
Communication ya nini?
Tunajua, unajua ministry.
Unataka communicate nini Kimbikimbi? Kwanza ulikuwa wapi last week? Na huyu asipokuwa wewe unafuata, ulikuwa wapi?
Wacha nikwambie Ofweneke.
Kimbikimbi.
Nilipata biashara ya kusafirisha samaki.
Ona, anadanganya.
Unajua
Anadanganya juu wewe ulikuwa wapi?
Hadi
Wewe ulikuwa wapi?
Ofweneke, unajua huyu jamaa ana aibu kama kunguni. Kunguni ikiwa kwa nyumba, wakati una watch TV amekaa kando ya TV mna watch na yeye. Wacha mgeni aingie kwa hiyo nyumba ndio unakaona kama tokelezea. Unakaona? Huyu jamaa ana aibu hata kidogo. Na ukitaka kujua hana aibu ofu. Ukitaka kujua hana aibu.
Umeita miguu na kunguni.
Wacha ni hapana, hapana.
Acha niwaambie ukweli.
Miguna, defend yourself, defend yourself.
Wacha niseme nitoke. Wacha niseme nitoke.
Why are you Let me tell you, Mr.
Defend yourself.
Dr. Ofweneke. Kimbikimbi alipatana kwa nyumba ya Gine. Niseme ama niseme?
Ya umera ingine aibu ndogo ndogo.
No, alikuwa wapi? No, alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Niseme.
Alikuwa wapi?
Nilipe kwanza.
Tulikuwa tunafanya ibada.
Wacha ona anadanganya.
Ibada gani?
Sasa Happy New Year. Happy New Year.
Sasa ndio umejua ni Happy New Year kwao. Wamekuwa hapa the whole time. Sasa nimekumbuka ni Happy New Year.
Mimi ni Kenya.
Usafirishe samaki, upatikane kwa nyumba ya wenyewe na Saila.
Sio ati nyumba ya wenyewe.
Aliwekwa, yeye ndiye aliwekwa.
Unajua huko nyumbani kwetu wakati msichana anafiwa
Sema ukweli, sema ukweli, niko hapa.
Ehe.
na mtu anabakingi na Yesu.
Ehe.
Na Yesu, yeye ndio Yesu.
Ehe.
Wakati mzee anazikwa wanasema tumekuacha na nani?
Na Yesu.
Mnamwacha na nani?
Na Yesu.
Na kama Yesu ako mbinguni na sisi tuko duniani, shughuli ni akina nani?